Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد, ni fursa dhahabu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa mitume wote, na nini hitimisho la utume ulimwenguni wote, ambaye kwamba kapewa maneno haya matukufu makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, naye yupo kwenye qiyami cha Arafa. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anamteremshia maneno matukufu, anamwambia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie neema yangu na nimeridhia na nimetimiza juu yenu nyie. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ndiyo dini. Amma maudhuuna alyawm insha Allahu taala, maudhui yetu ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana, tutazungumzia alkuratu qadami, mpira wa miguu. Walimadha hadhihi almaw'idha ala hadha almimbar alsharif, na inakuwaje tunazungumza maudhui haya katika mimbari hii tukufu? Sababu ya kwanza ni kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika. Hapatatokea jambo si la kitambo la sasa hadi litakalokuja ambalo kwamba Uislamu wetu bado haujalizungumzia kinaganaga na wala halitokosa jibu kwa mdedevuo ambayo dini yetu tukufu Mwenyezi Mungu Subhana kaijalikia. Na ama sababu ya pili, tupo kwenye kipindi cha World Cup Qatar 2022. Ulimwengu mzima umebadilisha barabara zake, zimekwenda Katari. Hivi ni hipi hukumu ya mpira kwa mujibu wa Uislamu? Na huu mpira je, ni aina ya michezo? Na kama ni aina ya michezo, je, wapo mitume ambao kwamba waliwahi cheza? Hizi ni asila ambazo mimi nawe kama Waislamu tunapaswa tujiulize kabla ya kutoa fatwa na kutoa tamko ama kuhalalisha ama kuharamisha swala zima la mchezo wa mpira. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatueleza kisa kitabu wake ndani ya surati Yusuf. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatueleza maneno haya ambayo watoto wa Nabii Yaqub walikwenda wakamueleza baba yao kama sababu ya kumpata Yusuf wapate kwenda kucheza naye kama namna wao walivyodai. Walisema maneno haya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu ya abana ma laka la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Ni kisa maarufa. Wanampangia njama ya kumuua Yusuf, wanatafuta mbinu ya kumtoa chini ya himaya ya baba yao, wende wakamfanye la kumfanya. Lakini watoto hawa walikuwa wanapenda kucheza. Kwa hiyo hoja walioitumia wao ni hoja ya kumchukua Yusuf kwenda pamoja naye kucheza. Qalu, walisema, ya abana, e baba yetu, malaka, una nini? La taamanna ala Yusuf, utuamini kutukabidhi sisi Yusuf. Wa inna lahu lanasihun, na hakika yetu sisi ni wenye kumnasihi.
Arsiluhu ma'ana ghadan, mtume yeye pamoja nasi kesho, yartaa, tukastarehe, wa yal'ab, na tukacheze, wa inna lahu lahafidhuna, na hakika yetu sisi kwake yeye tutakuwa ni mwenye kumhifadhi. Laabu, mchezo hapa umepigwa mstari mwekundu. Ndio wakasema ulamaul fuqaha ya kwamba mchezo hukumu yake ni mubahin, mchezo hukumu yake inapendeza kwa Muislamu kufanya. Na wakasema tena ya kwamba michezo hiya hayatul islami, ni mapambo katika Uislamu. Na wakasema tena huenda mchezo hata kama ukawa unapendeza, kule kupendeza kwa mchezo kukabadilika kukampa Muislamu thawabu. Kwa hiyo Muislamu akitaka kucheza mpira inapendeza. Muislamu akitaka kucheza mchezo wa kukimbia inapendeza. Muislamu akitaka kucheza mchezo wa kushindana na farasi inapendeza. Muislamu akitaka kucheza mchezo wa golf ule inapendeza. Muislamu akitaka kucheza mchezo wa aina yoyote ile, almuhim inabakia kwenye kitengo cha mchezo, inapendeza na inaweza kumtilia thawabu kwa nia yake yeye. Mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo ulio na ufuasi mkubwa ulimwengu mzima kuliko mchezo mwingine yeyote ule. Mchezo unalisha mamilioni ya familia. Mchezo unaleta matrilioni ya pesa kwenye makampuni na biashara mbalimbali ulimwengu mzima. Ndio mchezo pekee ambao kwamba mwajiriwa anapokea mshahara kuliko mwajiriwa aliye popote pale ulimwenguni. Mwaka 2017 tathmini inasema yuko mchezaji mmoja kwa mwaka mmoja analipwa pesa ya Kenya bilioni 3.6. Yani hawa wachezaji wanapokea mishahara zaidi ya maraisi wa nchi mbalimbali. Manake mchezaji kwa wiki moja anaweza lipwa milioni 19 ya Kenya kwa wiki moja, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini sasa haizuii hii kilichoko kinapendeza kikamtia Muislamu kwenye madhambi. Wanavyuoni wa sheria wanasema hunaka ahwal tubaddilu halalan harama wa hunaka ahwal tubaddilu haraman halala. Kuna hali zinapelekea kitu kilicho haramu kikawa halali. Mfano, sote Waislamu tunakubaliana ya kwamba nyama ya nguruwe ni haramu kwa Muislamu kula. Ndani ya Qur'ani sura Al-Baqara Mwenyezi Mungu anaieleza, hurrimat alaykumul maitata wadama wa lahmal khinzir wama uhilla bighairi llahi bi faman idhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Imeharamisha juu yenu nyie Maiti, nyama maiti, damu na nyama ya nguruwe na chochote ambacho kwamba kitachinjwa pasi na kutanguliza jina la Mwenyezi Mungu ni haramu kutafuna ama kula. Lakini mwenye kushikwa na dharura akachelea kufa kwa sababu ya njaa, akakosa namna ya kupata nyama iliyochinjwa ya halali, ima ya kuku ama ya mbuzi ama ya ng'ombe ama ya ngamia, ili asitoke roho pana nyama ya nguruwe pale, karuhusiwa achukue kipande cha nyama akaange ale, ili azuie asife, na ile nyama kwake inakuwa ni halali. Hii ndio hukumu ya kisheria. Kwa hivyo hivyo mpira unapendeza, lakini pia mpira unaweza mtia Muislamu kwenye haramu. Badala ya kumpa thawabu kwa kule kupendeza kwa nia yake, ukamtia pabaya, akabeba madhambi, na asipochunga ikawa ndiyo mizani yake mbovu ya kumpeleka yeye motoni. Wanaidhu billahi min dhalika. Kabla sijaeleza mambo yanayopelekea mpira kuwa haramu, kwanza muniruhusu nieleze faida za mpira kwa Muislamu, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldhaif. Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Muislamu dhaifu. Kuna baadhi ya watu kila kitu kwao ni haramu. Nakwambia matumizi simu ni haramu, mtandao wa simu, Facebook haram, Instagram haram, Twitter haram, kila kitu yeye haram. Kutoka na mke wako outing haram, ukimshika mke wako mkono umvukishe barabara haram, kuangalia TV haram, kila kitu kwao haram. Sio kanuni ya dini. Tunapoharamisha kila kitu, dini inakuwa nzito, itatushinda sote. Imeteremka aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba walikuwa ni aina ya watu ambao kwamba inapoteremka aya wanafanya shura kuifanyia kazi, sio kama Waislamu wa leo. Hatufanyi vikao ikiwa uhuni mitaani umezidi. Hatufanyi vikao ikiwa wanafunzi wengi wanatoroka shule, hatujui kuna nini. Hatufanyi vikao ikiwa watoto hawana basari, wanataka kwenda kutafutiwa basari wasome. Hatufanyi vikao tuone namna gani ulezi wetu katika majumba yetu tutaustawisha. Vikao hivyo sisi hatufanyi. Tunafanya vikao Ramadhani tende zikiingia kwenye store ya msikiti. Tunafanya vikao imamu akinunua pikipiki, tunamfanyia vikao, pesa katoa wapi? Tapeli mkubwa huyo. Ndio tofauti yetu miskini na ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Imeteremka aya, wanafanya shura, ni vipi tunaitabikisha aya ya Mwenyezi Mungu? Imewachanganya. Mche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, hii inawezekana vipi? Ina maana kila sekunde kama si tasbihi basi unaswali, ndio maana yake. 24 hours inakuwaje? Mwenyezi Mungu Subhana ni Ar-Rahman, anawapenda waja wake, anawateremshia tafsiri ya aya kwa aya katika Ndani ya surati Taghabun anawaambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu. Vikawashuka wakapumua. Kwa hiyo haiwezi kijana wako wa nyumbani kila mara yuko msikitini anaswali, wewe kila unapotaka kumuona anasoma Qur'an, kila unataka kumuona anaangalia mawaidha, atachoka. Kila kitu kina haki yake katika maisha. Katika mambo yaliyotupelekea sisi tupoteze nguvu kazi za vijana wetu wa kileo, kwa sababu wamekosa mazingira rafiki ya kuzitumia nguvu zao kuleta tija katika jamii. Badala yake sasa wanazitumia nguvu zao kuleta madhara katika jamii. Kijana mdogo anampiga mtu mzima mwenye mvi zake, anampiga mtama pap, kisha mpiga ubaba ule bwana upanga pap, mwanangu, mwanangu, nani mwanao, toa pesa, toa pesa mzee, una adabu, toa pesa wewe. Anamnyafura pesa na simu, kisha mwenyewe huyo pole pole, dogo janja, pole pole mwana anaingia miti. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa sababu tumekosa kuwatengenezea vijana wetu mazingira rafiki ya kuzitumia nguvu zao. Mnunulie njumu kijana wako, sport shoes, sports clothes, mnunulie, mpeleke uwanjani afanye mazoezi, acheze mpira. Ikifika jioni mwenyewe kachoka vizuri, anaoga, analala. Ataingia viwanja kweli? Wapi mdau atakuwa uko wapi? Nguvu tayari amezitumia kuchezea mpira, ana nguvu ya kushika panga kupiga watu katafunua. Ulama uswiha wanasema almumarasa tuqawiyu aljisma, mazoezi yanafanya mwili unakuwa na nguvu. Kucheza mpira ni sehemu ya kufanya mazoezi. Hivi sasa utakuta kijana mdogo ana miaka 35 kachoka, kachoka, yani choka mbaya, pangu pakavutia mchuzi wanavyosema Watanzania. Yani akija akaambia anakwenda reverse, yani umuelewelewi, si yebo yebo, si kibofu kibofu, yani kafuriana furiana, yani umuelewelewi, si mzee si kijana, umuelewelewi. Kwa sababu tunatumia mida yetu mingi kufanya vikao na kuwasengenya Waislamu wengine, hatuwekezi muda wetu sisi kufanya mambo ya manufaa yakiwemo kufanya mazoezi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo anayecheza mpira hukumu yake inapendeza, lakini akacheza mpira kwa lengo la kuimarisha afya yake anapata thawabu. Sababu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ni'matani maqbunun fihima kathirun minan nasi aswihatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa, ataghabun makhbun, wamepunjwa wingi wa watu katika neema hizo mbili, ni afya na wakati. Ukiwa na afya, ukiichunga afya yako kwa kuistawisha, kuiboresha, kuimarisha, unapata thawabu. Kisha tunawafunza wanetu wavae mavazi yenye stara, ende uwanjani afanye mazoezi. Ukifika wakati wa swala anavunja mpira, anakwenda anaoga, anaswali. Na si mwana tu, hadi mtu mzima naye vile vile anafanya mazoezi. Maradhi siku hizi yamekuwa mingi, ndio huo mpira. Kwani huoni wale wacheza mpira hawazeki? Unaona bado vijana tu. Mchezaji ana miaka 39 bado anafunga mabao tu, siha yake iko imara. Na Muislamu siha yake ikiwa imara anafanya ibada lailan wa nahara.
Niliingia msikiti mmoja nikashtuka sikio, kijana mdogo ana miaka 39 hivi, eti anakaa kwenye kiti ya swali, amefura hata birika la maji lina afadhali, kachoka kwa sababu anakula tu yeye, anakula anakula na kulala. Hii ni hatari. Kwa hiyo miongoni mwa fawaidi za mpira zinaimarisha siha. Na je, kuutizama mpira nao unafaa ama haifai? Bado hukumu yake ina dauri pale pale kuwa inapendeza. Manake huwezi mcha Mwenyezi Mungu kila wakati, haiwezi. Japo mimi siwezi kuangalia mpira dakika 90, siwezi. Na siwezi. Lakini haijamzuia Muislamu mujarradan kucheza ama kuangalia. Almuhimu anazichunga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa siku hizi imekuwa balaa kwa sababu inayofuata. Katika historia ya kilimwengu haijawahi tokea kutoka mchezo wa World Cup ulioko chini ya FIFA pakawa na ufunguzi ambayo Qur'ani tukufu imetangulia kusomwa. Haijawahi tokea hapo. Siwaambii nafanya kampeni ya watu kuangalia mpira, hasha wakala, siko huko. Najaribu kujielimisha mimi na kuelimisha umma ya kwamba ulimwengu wa sasa umebadilika. Sababu zamani mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa hakuna, lakini sasa mchezo wa mpira wa miguu upo. Walquranu kazahrati tataghayyaru launuha wa tabqi juruzuha, na Qur'ani ni kama ua linabadilika rangi kulingana na zama, lakini mizizi yake ni ile ile, haibadiliki. Katari mwaka 2022 kwenye ufunguzi wao Qur'ani ilisomwa mwanzo, kisha wakazuia kampeni ambayo imeenea hivi sasa, wanaita LGBT. Wazazi wengi hawaijui, wamo tu. Katuni, mtoto angalia katuni mwanangu. Katuni wanapigiana mabusu kidume na kidume, baba tana habari, mama hata habari, kwa jikoni mwenyewe anapika katuni, simu na katuni mtoto wangu. Peremende ukinunua unaona vituko, peremende kuna uchafu, karatasi za peremende zina machafu yanafanywa, ile picha yake tayari. Peremende wanakula wengi watoto au watu wazima? Watu wadogo, zile picha wanaziona. Fikra, anakuzwa kifikra kwa uchafu, anakuwa anaona ni mambo ya kawaida, wamezuia pale kwao na kutengeneza mazingira ya watu kupata swala. Wamekuja wazungu kutoka pande mbalimbali, wanaamiliana nao kwa njia ya ubinadamu na upendo, na huu ndio Uislamu. Unapofunga dini ambayo si ya kwako ama si ya kwangu, wataijua wapi wasiokuwa Waislamu dini hiyo? Wallahi hakuna dini yenye neema nzuri nyingi, mema makubwa zaidi ya Uislamu, lakini hakuna watu wazito ulimwengu huu zaidi ya Waislamu, kwa sababu hawatengenezi mazingira rafiki ya wasiokuwa Waislamu nao kupata kujifunza kwa njia njema ya laini ya upendo dini ya Uislamu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, natangamana na watu kwa tabia iliyo njema. Kwa hiyo ahbabi alkiram, kuwa mpira unapendeza unaweza mtia Muislamu kwenye uharamu, na ndio wengi sana wameingia kwenye maasi ya hivi sasa kwa sababu ya mpira, badala ya kupata thawabu kwa uchache wa ufahamu wao na mapenzi yao kukosekaniwa katika dini kikamilifu. Unakuta mtu anampenda mchezaji hata kumliko Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtu anakasirika kuanzia mwanzo wa mpira, amenuna, amekasirika nini? Mimi huyu kocha ananizingua bana, hamweki mchezaji fulani bana, huyo ndio kila kitu, mimi sina raha bana, Sitoki kwenye banda mpaka amweke hapo, ananizingua huyu, analia. Inaadhiniwa hata ana habari, yeye amegoma pale kwenye kibanda cha mpira anasubiri player wake aingishwe. Inakimiwa hata ana habari. Magharibi fupi, na wakati wake ukishapita ndio umepita hivyo. Kazubaa kwenye banda la mpira, imeswaliwa swala pale, nasema nitapata rakaa ya pili, na bado hajafunga na ni fainali, nitapata rakaa ya tatu. Salamu imetolewa, nitakuja kuilipa, imepita wakati, nitaikidhi. Umeingia kwenye uharamu moja kwa moja. Na wengine kwenda kununua pashawari ile, mnaijua? Mnaijua pashawari ile? Nyinyi anaita pashawari kwenye vibanda husika vya ndugu zetu wale, pashawar, madude yale ya kutafuna, nakuwa na shavu kisha jicho kafiri spotlight. Hayo kidume anavaa sare full ya timu fulani, sare full, kisha anabazoka pua pua pua, si bazoka bunduki, hapana, kanunua kangeta. Sema maini ya maini, wewe una wazimu wewe, maini wewe umechanganyikiwa. Sasa anatia nia, leo twashinda, leo iwe iweje, leo nimewatilia nia ya mdude huu, leo twashinda. Umeingia katika uharamu, unapata madhambi, unapata madhambi Muislamu. Ama mtu yeye ni shabiki wa Argentina, mkewe ni shabiki wa Portugal. Hujakatazwa kushabikia, lakini mipaka. Sasa mke wangu leo nikikufunga hapo basi mimi nitalala kwenye kitanda juu, wewe unalala chini, hatugusani, haifai. Ama mume dayuthi bwege anacheza kamare na mke wake, leo ukinifunga mke wangu halali yako, subhanal malikil quddus, haramu, haifai. Ama kucheza kamare, watu wanabetika sana, kamare haifai. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Vijana hawafanyi kazi siku hizi, wanacheza kamare. Anakaa kwenye benchi siku nzima, oya wangu niachie blue, oya oya mwana, kama hatuna hatuli. Changamka kidume wewe, mimi nipo tu hivi hivi. Kumbe kwenye mitandao anatabiri kamare, anatumia 2500 ili apate mamilioni ya pesa. Sasa wanakuwa wavivu, tunakosa nguvu kazi ya vijana kuchapa kazi. Wanaegemea kwenye kamare kwa sababu ya kubashiri matokeo ya michezo ya mpira ambayo kwamba haifai, unaingia kwenye haramu vile vile. Kwa hiyo mpira mutlaqan unapendeza, ni mubahi, ima kuucheza ama kuuangalia. Ila mimi siwezi kuangalia mpira dakika 90, siziwezi, huo muda mwingi sana, sina wakati huo. Lakini hatupasi kuharamisha kitu moja kwa moja pasi na kuzingatia vile vigezo kama hivi tulivyovieleza ambavyo kwamba vinampeleka Muislamu pabaya. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Hii ni Mtoro TV.